Haina kulala, haina kulala.
Utopolo. Mzee wa Utopolo, leo ni siku ya kihistoria, siku ya kipekee. Tunaona wenye nchi mapema sana mpo airport. Nini hasa ambacho unawaambia na maandalizi yako na namna gani ambavyo utapokea gwaride hili la leo la kihistoria la kipekee?
Umefanya la maana sana ulivyosema kwamba ni siku ya kihistoria, na mimi nitaka kushangaa ungesema kwamba mbona leo kama mmepoza poza. Sisi ukituona sisi ujue tuna jambo letu, na ukituona sisi ujue wananchi hawa hapa kuna kitu anakibeba. Sasa hivi punde utaona vijana kiteremka na kombe, na sio kombe, unamalizia kabisa kombe la Golden Denif. Unavyosikia kombe la Golden Denif, na maana wazungu wale wanaita Golden Denif, yani kwa Kiswahili ni madhahabu matupu, unaona bana. Kwa hiyo sasa sisi waga tunataka tujitofautishe, wanyama wako wapi, wananchi wako wapi? Kwa hiyo unaona mnyama huwezi kumkuta anaenda barabarani, mnyama huwezi kumkuta amekuja uwanja ndege. Yaani mnyama akionekana askari wanamkamata mnyama anampiga hata bunduki afe. Lakini wananchi tunaona tumesheheni. Yaani kwamba tunataka tuwatangazie umma kwamba mabingwa ya kihistoria mara 29 hawa hapa. Mabingwa ambao wamechukua ubingwa bila kufungwa. Unajua raha ya kubeba ubingwa usifungwe. Unaona nilivyomtandika yule nani Mwarabu kwake kule. Kwa hiyo jinsi gani mtu kachukua kombe lakini nimemwachia maumivu. Kachukua kombe nimemwacha analia pale. Lakini unaona sherehe mimi nilianza tangia Mbeya, nimeenda nimemdufua mtu nyumbani kwake. Kama unavyoona mechi ya Yanga dhidi ya Wajerajera sio mechi poa, mtoto tu dukani, lakini unaona nimeenda nimemdunda mbili pale. Kwa hiyo sherehe zilianza tangia Mbeya kule kule, unaona leo zimekuja sasa Dar es Salaam. I'm coming to Dar es Salaam. Unaona hapa sasa hivi wanaoonekana uwanja ndege ni Yanga tu. Simbilisa hawezi kukanyaga hapa. Hapa tulishawapigaga marufuku. Simbilisa akionekana hapa anakamatwa na usalama wa uwanja ndege, anawekwa ndani, anawekwa keko, anawekwa usegelea, anakaa ndani kwa sababu mzururaji ambaye ana kazi yoyote. Na ndio maana unaona sisi wananchi hapa hivi punde utaona vijana tunakuja kusherehekea, tuna medali aina mbili hapa. Tuna medali ya CAF, tuna medali ya Tanzania kwenye ligi kuu, alafu tuna kombe sasa kubwa kabisa la Golden Danef. Mtu wa kwanza kulikamata kombe hili nasikia alikuwa Benzema huko Old Trafford huko. Sasa tunaileta Old Trafford, tunaileta Tanzania. Wewe unafikiri jambo hilo jambo lazima liwe la kihistoria, na matangazo hayo yanarushwa mbashara moja kwa moja kupitia BBC. Wewe unafikiri kurushwa na BBC jambo la mtoto? Hivi punde utamwona Putin akipost kule, thank you Yanga, thank you Yanga, very good, very good, akiipongeza Yanga. Simbilisi tunaonaga kibeba ubingwa, anaendaga kuchukulia makombe nani kule, nani Ruangwa kule, na waziri wa misitu kweli wale ukisikia wanyama ndo wale. Waziri wa misitu anaendaga kuwakabidhi Ruangwa kule. Alafu sasa kombe lenyewe sasa basi akodi hata nani mabasi yale vimbinyiko, anaenda kuchukua gari limebeba mabilinganya, mapilipili hoho, sijui makaroti, Fuso Isuzu, anaenda kupakia kombe mle. Why? Angalia gari lile. Gari lenyewe kombe la gari lile linaitwa Golden Denif. Unaona ile gari? Wewe ukiliangalia unaona moja, lakini mbili zile. Kuna gari refu kiasi kile. Wewe ukiliona gari lipo mpaka juu kule juu mbili, gari la kwanza inaishia pale, la pili ile kule. Sasa Fiston Kalala ameona nafikiri mpaka umpige picha mpaka una kamera yenye sensa kubwa kumchukua juu kule. Kwa hiyo unapotuona hapa tukitoka hapa, tunapita Mwalimu Nyerere, tunakwenda pale kwenye klabu lao lile jengo kama ganga kienyeji jekundu lile. Tunakwenda kusimama pale nusu saa zima, tunaenda kuwaonyesha kombe la Golden Denif. Alafu nikiona naumia sana nateremka sasa rais wa wote Tanzania. Mnaumia Yanga kubeba ubingwa, chukueni kombe lenu ile hapa. Msimu wapi 2022 23. Mtamuona Saido pale. Saido nikimwona analia na anamuonea huruma na nini, anamsikitikia Mayele kubeba kikombe kile cha nani kiatu kile cha kafu cha Golden Denif. Na hiki cha ligi kuu chenyewe anabeba. Natoka rais wa yeye tena. Nakwambia Saido usilie sana kiatu chako. Hiki hapa. Kwa hiyo hapo unaona niko full squad leo. Unaona leo nina zawadi kem kem. Rais wa wote Tanzania niko vizuri. Kombe ninalo ili hapa na kabidhi pale Msimbazi. Saido kama analia kiatu chake. Kwa sababu nimekwambia kwa nini Saido abebi. Walai mimi nimekwambia rais wa wote Tanzania, mimi najua sheria jamani. Sheria iliyopitishwa juzi juzi hapa kabla ya msimu wa 2022 23 hujaanza, TFF ametoa goli lile la nani la penati. Goli la penati, kuna wimbo unaimba hapa. Maisha ni kombolola, butuo okoe wenzio, goli la penati. Saido analo goli. Alishindaga zidi nani wale Geita Gold. Sasa ukija kwa Fiston Kalala Mayele, mama yangu, magoli yake yote 17, yote blockbuster one missile. Wewe unafikiri blockbuster one missile inapatikana hivi hivi? Kwanza unasikia blockbuster one missile. Nimezungumza Kiswahili hapa. Hapo Kiingereza tupo hapo blockbuster one missile. Wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunajitofautisha kati mwenye magoli ya kutenga na mtu anaopiga blockbuster one missile. Anajitwisha kutoka Old Trafford Bernabeu kwa kina Fernandes, amejitwisha ile kichwani anaileta Tanzania. Tulikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Ajibu yule, alijitwishaga ile goli la tikitaka lile, wanafungaga kina Fernandes. Akaitoa akajitwisha Old Trafford, akaitoa kichwa akaileta Tanzania. Ajibu alipokwenda kule, mama yangu kaondoka. Na shangaa udogo alipoondoka, mama namuona Ajibu pati tu yule kule. Kafa, anaenda kufa kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba anayeondoka kwetu sisi bado tunasema Ajibu na pati tu yule kule anakwenda.
Bwana yule akiperform yule niite wu wu wu, nimekaa pale. Sasa nikija kwenye nani, kwenye kombe sasa. Kwa nini nimekwambia Saido baby kombe? Kwa sababu ukija kwenye sheria iliyopitishwa juzi juzi hapa, TFF anasema magoli ya kutenga hayapo. Sasa tunakwenda kila mmoja hapa, Fiston Kalala Mayele Benzema mtu ya Kongo ana goli 17 na yule Saido yule ana goli 17. Sasa nasikia yule Saido anatuzidi assist. Sasa tunakwenda kwenye kipengele sasa kilichotungwa juzi juzi kwamba goli la kutenga marufuku hatulitaki. Hata CAF na TFF nimeona jana kwenye post ya Instagram wanakuambia kesho kutwa kwenye kile kikao wanachokukaa pale, wanaenda kukaa pale nani pale? Kukaa pale wapi? Wanaenda kukaa nasikia Mlimani City, nasikia wanaenda kujipongeza kwa Yanga bingwa, lakini sio kufanya maamuzi nani ya pekee yake. Kiatu cha Mayele jamani. Fiston Mayele ajeja kutenga magoli. Maisha kombolela butule kwa wenzio siku hizi haimo hiyo. Pambana. Na ndio maana kulikuwa kuna nyimbo zinaimbwa. Kivumbi na jasho, kivumbi. Wao unafunga magoli kwenye kimvuli, kaa pembeni. Saido nimwambia akibeba kiatu akabizwe na TFF. Niite bu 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 Bobby nimekaa pale. Habebi kiatu. Kama anataka kiatu. Hivi punde nenda kumkabidhi. Tena hii klipu muirushe mapema mapema, maana maandamano yatatoka muda, gwaride litapigwa hapa. Ila wasije akatuibia kombe letu la Golden Tenif. Maana wao wamebebaga majiko yale ya Sido pale. Sisi tunabeba kombe la Golden Tenif linapanda ndege. Sasa tutafunga hii barabara. Yaani aliochelewa kwenda mjini leo. Yaani kama anatoka Gongo la Mboto cha nikaishia huko huko. Leo tuna jambo letu huko mjini. Kwa hiyo tunakwenda pale Msimbazi, tunasimama pale, tunanyanyua kombe likiwa juu. Tukiona naumia anateremka na akabidhi kombe. Pap, 2022 jasho lenu. Tunakwenda kwenye kiatu Saido, kiatu chako. Hivi utachukuaje ubingwa? Una mchezaji wa kikoba. Hivi kikoba sheria yake. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema kikoba chochote kikopa leo kesho naweza kurejesha. Kwa hiyo yule Baleke mchezaji wa kikoba anatakiwa na Katumbi huko. Kwa hiyo utachukuaje ubingwa kwa na mchezaji wa kikoba? Utachukuaje ubingwa kwa na mchezaji anapiga vigoli vya kutenga? Maisha ni kombolela butuo why? Kwa hiyo unabebaje ubingwa? Alafu kitu kingine, waandishi wa habari, naomba mnisaidie kitu kimoja. Ahmed Ally nilishatoa taarifa. Mkimwona analopoka mfungeni kama za miguu yule za katani, mkampime akili. Akili zake sio nzuri. Kasha kunywa mkangafu wa nzoki. Jana hata nimeona kalopoka kule. Eta anakwambia Saido mtu wa kwanza kufunga goli 5. Unaona sasa alivyokuwa na malaria imepanda kichwani yule. Jamani, hajui hata historia ya Yanga. Labda nimkumbushe kitu kimoja. Mwaka 1988 kulikuwa kuna mtu Jose. Jose nani yule? Anaitwa alikuwa Lunyamila. Alipiga chuma 6 peke yake. Dhidi ya nani? Hao wanajiita sasa hivi Kagera Sukari. Sio kipindi hicho wanaitwaje mwaka 88 huko. Alipiga chuma 6 peke yake. Sasa Ahmed Ally ameshakunywa mkangafu wa nzuki, anakuja kusema eti anakwambia Saido mtu wa kwanza kufunga goli. Why? Acha tu. Nimekwambia kelele hizi utazikuta mtaa Jangwani tu. Lakini ukitaka kuona kelele zinazoishia ndani kama mashine ya kusaga Msimbazi kule. Wale wapo kama mashine ya kusaga. Wanashangilia leo, kesho biashara imeshaisha. Wale kama mashine ya kusaga tu. Acha tuendelee ku bang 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 bang.
Utopolo hujatupa ladha ya leo ya gwaride hii, na naona nyuma una begi. Vipi? Utatoka kijeshi kikomondo ama hebu tupe staili ya leo.
Ndio maana unajua mwanajeshi kwanza, angalia kwanza nilivyokuwa full masinondo. Yaani leo full masinondo nimekwambia, yaani leo mimi nitakuwa natembea kudada deki wananchi mbele kuda. Yaani nikimwona Simbilisi napiga teke kishi toka wewe. Gwaride liende mbele, nikimwona Simbilisi napiga ti kisha huko. Wananchi mbele. Hapo huko sasa lazima unogeshe kwanza nini? Wakiwauma na wapa kombe, ikiwauma kiatu na wapa. Mimi na roho nzuri.
Utopolo vipi kuhusu Tanga?
Tanga.
Ni safari ya
Leo hatulali, leo hatulali, leo hatulali. Unapoona tukimaliza hii sherehe leo. Mi leo nakwea dude Tanga. Kama utakuwepo kule Tanga siku ya Jumatatu, bwana, wewe nitafute mimi. Utaniona pale nikiwa naendelea kushinikiza. Nataka nikamuulize yule muzalambalamba yule. Zile goli 5, goli ngapi? Goli 8. Nasikia kafunga si goli 8 si jana huko na wale polisi wanashika pingu. Nasikia kashinda goli 8. Sasa siku ya Jumatatu yule muzalambalamba nikaenda nikamuulize zile goli 8 alizoshinda hivi ni kwa juhudi zake au kwa mtumia polisi pesa kwenye mpesa ndio kapata kushinda goli 8. Kwa hiyo mimi hawa wote wanaojaribu kupiga goli nyingi nyingi hizi, hawa sio bure bure, hawa ni mpesa kwenye mpesa namtumia ndio hiyo anashinda goli 8. Lakini wakija kwenye uwezo wa mpira, sio wangebeba kombe kama kwa na uwezo wa kufunga goli 8. Sio wangefunga goli 8 8 8 mpaka msimu hapa. Mbona ameshinda goli 8 leo lakini bingwa ni mimi? Angalia huu tofauti. Wana migoli mingi lakini bingwa ni mimi. Pointi nazo nyingi, mimi wana migoli mingi. Why? Kwa hiyo mimi leo watu boya tu, na sio mimi, kikosi kizima kinaondoka leo kwenda mkoani Tanga. Siku ya Jumatatu atakipata cha mtema kuni Azamu. Alikula nini mpaka akaanza kutema kuni? Subiri tuone siku ya Jumatatu. Nenda kumdufua mapema tu muuza lamba lamba aka my cream. Ebo Yanga bingwa, bwana. Golden Tenif. Kombe Golden Tenif. Wakitaka kombe ili hapa Simbilisi.
Saido ukitaka kiatu, kiatu chake hapa. Mimi na roho nzuri, Tanga coming. Jumanne, yani Jumatatu namdufua yule muuza lambalamba. Jumanne tunakuja kufunga tena mtaa. Yaani hapa nje ndege tunatamba sisi, ona sasa tunavyotamba. Na ndio maana hata moya ameyokuambia ndige tuendelee na petu igenda tuendelee. Ndige nakwambia lazima maji wataita mma mwaka na msimu ujao kama ucha, nani yule mwenyekiti wa yule Mangungu si Mangunguli yule yule mama yangu. Yaani na msimu ujao nabeba tena. Wakipata mateso na wapa kombe tena. Yaani mimi zadi kazi yangu mimi. Mtu alofeli kama yule mimi kumpa makombe. Chukua kombe. Saido nikimwona analia chukua kiatu. Yaani mimi na roho nzuri. Nani ana roho nzuri kama mimi? Mimi ndo rais wa yeye wote Tanzania. Nani ana, yaani hata mimi nikifa, yaani moja kwa moja peponi kwa sababu mimi na roho nzuri. Wewe mtu kamaliza msimu anazunguka na buku tatu mtaani, lakini mimi najitolea mimi kama mimi namkabidhi kikombe. Najitolea mimi kama mimi nampa kiatu. Mimi sina roho nzuri jamani.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.